Unaandika somo linaitwa maombi ya kuombea kibali. Kama unaandika somo linaitwa maombi ya kuombea kibali. Maombi ya kuombea kibali. Kila eneo la maisha ya mtu linahitaji kitu kimoja kikubwa kinaitwa kibali. Kama hakipo hicho kibali, maana yake yule mtu hawezi kuingia lile eneo. Wengine mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi wacha tuendelee. Somo linaitwa maombi ya kuombea kibali. Jambo la kwanza kujua ni kwamba kila eneo la maisha ya mtu linahitaji kibali. Kila mtu anahitaji kibali. Wewe unahitaji kibali. Mimi ninahitaji kibali. Naposema kila eneo, maana yake mambo yote ambayo unatakiwa uyafanye kwa ufanisi yanahitaji kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kibali haiwezekani kufanikiwa. Ukitaka kwenda labda nje ya nchi, labda Ulaya, unahitaji visa, unahitaji tiketi. Hivyo vitu ndio vibali vya kukufanya wewe uende. Ingekuwa hamna hivyo, kila mmoja angeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anaingia kwenye ndoa, jambo la kwanza alipata kibali kwa yule mwenzi wake wa ndoa. Ndio maana kama ni kijana alipomweleza binti, binti akawa na amani, akasema sawa, mimi niko tayari. Wakaamua kufuata taratibu zote hadi wakafunga ndoa. Bila kibali isingewezekana. Ukihitaji kitu chochote ambacho wewe unakifahamu, jambo la kwanza unahitaji kibali. Kama kuna kitu cha kutanguliza mbele sana, ni kitu ambacho kinaitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule anayeandika, naomba andike hivi, kibali ni nini? Kibali ni nini? Neno kibali lina maana gani? Maana ya kwanza ya kibali, kibali ni idhini anayoipata mtu ili kupata vitu anavyovitaka. Kibali ni idhini ambayo mtu anaipata ili kuvipata vitu anavyovitaka. Kibali ni kitu ambacho mtu anaonyesha ili aruhusiwe kwenda mahali fulani. Kwa neno kibali lina maana gani? Kibali ni idhini anayoipata mtu ili kupata vitu fulani anavyovihitaji. Maana ya neno kibali. Kwa njia nyingine unaweza kusema kibali ni kukubaliwa kufanya jambo unalotaka kulifanya. Kibali ni ruhusa inayosukuma vizuizi nje. Hapo ndo nisikilize vizuri. Kibali ni nini? Kibali ni ruhusa ya kiroho ambayo inavisukuma vizuizi nje. Miaka michache iliyopita kulikuwa na uchaguzi. Inawezekana hata jimbo hili kulikuwa na wagombea labda 50, 60, hata 100 kabisa walikuwepo. Lakini katika hao alichaguliwa mmoja. Wale watu walikuwa kwenye ukumbi. Wakiwa kwenye ukumbi mkubwa, kulikuwa na viongozi ambao walikuwa wanatakiwa wapitishe watu. Lakini wale watu waliambiwa hebu kila mmoja aeleze sera zake. Kwa kila mmoja alisimama akasema, jamani, mimi mnavyoniona ni kijana mdogo, nahitaji mnihurumie. Wakasema tumekusikia. Natoa mfano, lakini mwingine, unajua mimi, yani mimi niko hivi, sawa. Lakini watu wakapiga kula, mwenye kibali mmoja akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana halisi ya neno kibali, kwamba kibali ni kitu cha kiroho ambacho kinasukuma vizuizi nje. Mtu mwenye kibali hahitaji nguvu nyingi sana hata kujitambulisha. Mtu mwenye kibali kama ni binti hahitaji mpaka si anunue lotion gani, si perfume gani anukie ndo akubalike. Haiko hivyo. Kibali kinaweza ikasababisha mtu vizuizi vyote vikaondoka na yule mtu akafanikiwa hata bila kutumia nguvu. Ndio maana nikasema wewe unahitaji kuomba kwa ajili ya kibali. Katika jambo lolote ambalo unalihitaji kwenye maisha yako, ombea kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali ni ridhaa ya kutenda unachotaka kufanya. Sasa nataka tupitie maandiko kadhaa tuone faida za kibali au kwa namna gani kibali kinahitajika sana hata kwako. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Samueli wa kwanza Sura ya pili na ule mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 26. Naomba tuanzie hapo. Samueli wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Samueli akakua, akapata kibali, kwanza kibali kwa Mungu na kibali kwa watu pia. Samueli huyu ambaye Biblia inamzungumza ndio yule ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu wa taifa la Israeli, lakini hakuwa rais, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Samueli huyu ndio yule ambaye akina Sauli walilazimika kwenda kupiga magoti kwake, japokuwa wao walikuwa na madaraka yote. Kibali kimemtangulia. Samueli huyu ndio yule ambaye Mungu aliamua kuzungumza na yeye kati ya maelfu ya watu. Akamwambia, chukua pembe, weka mafuta, nenda katika nyumba ya Yese, nimechagua mfalme kule. Kuna mfalme nimemchagua kule. Kwa ile siri alikuwa anaijua Samueli peke yake na Mungu. Hata wale ambao alikuwa nao wote walikuwa wafahamu. Biblia inasema Samueli akapata kibali kwa Mungu na kwa watu pia. Kitu gani unakihitaji kwenye maisha yako? Unahitaji sana kitu kinaitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wewe unatamani kufanya nini. Hicho unachotamani kufanya, omba Mungu akupe kibali. Unatamani kufungua biashara, natoa mfano labda. Unahitaji kibali. Mtu mmoja jana alinitumia picha karibia 50, mpaka akasema nisamee tu kama nitakukwaza, nahitaji msaada. Ni mama, hata sijui yuko mkoa gani. Akanionyesha mashine za kutengeneza keki, kutengeneza vitu vingi sana. Akaonyesha jinsi ambavyo mifuko 25 alianza nayo kutengeneza, akakosa mteja hata mmoja. Mikate, keki, vitu vingi sana. Amewapa na vijana waende kusambaza, hakuna mteja hata mmoja. Akasema sasa hivi sasa nina mtaji wa mfuko mmoja, nishauri nianzeje? Nikamwambia unahitaji kuomba Mungu akupe kibali, lakini unahitaji pia kuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amewezesha mtaji mkubwa sana, lakini imeshindikana. Kitu ambacho unakihitaji kimuhimu sana kwenye maisha yako ni kibali. Mbele ya watu unahitaji kibali. Mbele ya jamii unahitaji kibali. Kama unafanya kazi, kazini kwako unahitaji kibali. Kama unahitaji kuingia kwenye ndoa unahitaji kibali. Kama unahitaji labda jambo lolote unahitaji kibali. Kwa kibali ni kitu ambacho kinatakiwa kikutangulie kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Samueli akapata kibali kwa Mungu na kwa watu pia. Ndio maana Samueli huyu aliyekuwa na kibali, ilitokea vita kubwa sana katika Israeli, Samueli alikuwa salama. Kipindi ambacho akina Finehasi wanapata mabaya, yani sanduku la agano linaondolewa, watu wanakufa, Samueli alikuwa salama. Biblia inasema Samueli alikuwa na kibali kwa Mungu na kwa watu pia. Sasa kibali kwa Mungu kinatengenezwa kwa njia gani? Kama unahitaji kibali kwa Mungu, unahitaji kuwa mtakatifu, kuishi maisha matakatifu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima uwe wa kumsikiliza Mungu na kufuata anachokitaka. Ili uwe na connection na Mungu, uwe na kibali na Mungu, lazima uishi maisha matakatifu. Lazima ufate kile ambacho Roho wa Mungu anasema. Hawezi kukwambia acha kitu fulani, anasema siwezi kuacha. Manake wewe hutaki kibali cha Mungu. Lakini kama unahitaji kibali kwa ujumla, unahitaji kuomba maombi ya kupata kibali. Angalia Yeremia 1 na ule mstari wa 5. Yeremia 1 na ule mstari wa 5. Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5. Ni andiko ambalo naamini unalifahamu, lakini naomba niseme kitu. Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Yeremia. Ukisoma habari za manabii unagundua kila nabii alikuwa na eneo lake. Manake eneo gani ambalo alikuwa na kibali? Utaona kuna mwingine alikuwa na kibali kwa Waisraeli, lakini huyu akapewa kibali kwa mataifa.
Sasa kibali kina mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nitoe mfano, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ana kibali katika mkoa wa Dar es Salaam, si kweli? Anaweza kaagiza lolote na tukasema mheshimiwa, tuko tayari. Ndio mkuu wetu wa mkoa huyo. Kibali huwa kina mipaka. Sasa katika maisha yako omba Mungu sana juu ya swala linaloitwa kibali. Jambo lolote ambalo unataka ulifanye ili lifanikiwe kwa ufanisi, omba kibali. Kibali kinakuwa wapi? Omba kibali kulingana na mazingira. Omba kibali kwa watu. Kwamba Mungu, naenda kwa watu wa namna 1 2 3, ninaomba kibali mbele yao. Mungu, nahitaji kufanya biashara kwenye eneo la Kawe, ninalifungua anga kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye ardhi, ardhi kubaliane na mimi. Lakini Mungu, naomba unipe kibali. Kwa sababu gani? Bila kibali unaweza ukasema mbona biashara yangu tu ndo mbaya? Mbona mimi ndo naamka mapema sana? Lakini mbona mambo hayaendi? Mwingine tu huko anarahisisha, yeye ana kibali cha kipepo. Wako wengine wana kibali cha kipepo. Ndio maana mtu anaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa na sherehe ya vijana kanisani hapa hapa. Sasa kuna vifaa vya kwenda kununua, tulienda kununua tumechelewa. Nilipoenda kununua ilikuwa inakaribia muda wa kufunga. Maajabu ambayo nilikutana nao kwenye duka, na ilikuwa duka moja tu ambalo lilikuwa linauza zile sahani ambazo watu wanakula, maliza wanakunja wanatupa. Zinaitwaje jamani? Disposal plate, sio? Unaona? Sasa nimefika kwenye lile duka, nimechelewa, ndio wako wanafunga duka. Jambo la kwanza kuchungulia, niliona paka wengi mle ndani. Wameweka na uvumba na udi. Nikabaki na shangaa kuhusu wale paka wengi. Yaani muda ule umefika, kuna kitu kimerushwa mle, inabidi paka waende. Alafu yule mtu anafunga. Kwa huwa akifunga kuna paka wengi sana wanaachwa mle. Alafu amewasha na udi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo anatafuta kibali kwa namna ya kwake ya kipepo. Wewe omba kibali kwa Mungu na utakuwa na kibali. Wakati mwingine inawezekana kuna watu unawachukia, naomba usiwachukie kuanzia leo. Wakati mwingine unatamani labda mbona fulani tu anapendelewa pendelewa. Unaweza kaanza kuwaza hivyo. Mko kwenye familia, labda mbona baba au mama anampendelea fulani. Fulani ana nini? Wakati mwingine yule ana kibali. Kibali huwa kinamtambulisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wanamuona mbaya, wanamuona wa kawaida, akipata kibali yule hali yake inabadilika. Ukitaka kujua hata masuala ya ndoa yanahitaji kibali, mwangalie Esther. Katika Esther sura ya 2 mstari wa 17. Hebu tufungue tuangalie. Linasema hivi, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Neno la Mungu linasema hivi, mfalme Ahasuero alitaka kuoa. Wakatangaziwa mabinti wote kwenye taifa, inawezekana walikuwa ni maelfu. Wale mabinti wengi sana walipokuwa wameambiwa habari za ndoa ya mfalme, wakaona ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Mke wa mfalme anaitwa Malkia. Malkia ni mtu mkubwa, ni cheo. Anaweza akapewa hata na ofisi, akapewa wafanyakazi maelfu. Akitokea mahali wote wanapiga magoti kwa sababu anapita Malkia. Sasa ile nafasi ilikuwa wazi. Walipoambiwa wale mabinti, neno la Mungu linasema waliandaliwa kwa muda mrefu sana. Wakapewa chakula cha namna fulani ambacho kitawafanya wavutie sana mbele ya mfalme. Kwa mwaka mzima wameandaliwa, wamefundishwa kila aina ya mafundisho kwamba mbele ya mfalme utakuwaje. Kuna binti mmoja anaitwa Esther. Esther alikuwa mkimbizi kwenye ile nchi. Hakuwa na mtu aliyemfundisha hata mmoja, alikuwa anaishi tu na mjomba wake. Sasa akiwa anaishi na mjomba wake, ghafla mwishoni tu inatokea fursa kwamba mfalme, kuna watu si ni kesho si ni lini wanatakiwa wapite pale. Esther akasema ngoja nikajaribu bahati. Neno la Mungu linasema waliofundishwa aina ya mitembeo wote walifeli. Yule ambaye alikuwa na miguu yake si anatembeaje, huyo ndo alikubaliwa. Nini aliwazidi wale wengine? Biblia inasema alikuwa na kibali na neema. Kwenye maisha yako omba neema watu. Omba neema ya Mungu kwa watu. Kama ni watu wenye mamlaka, omba neema, omba kibali. Kibali kile ndo nimesema tafasiri moja hapa ya kibali. Kibali ni kitu cha kiroho ambacho kinaondoa vizuizi vyote. Hata kama mtu anaonekana ni dhaifu kwa watu wengine, kwa mwenye kibali na yule hataona yale madhaifu. Hata kama mtu anaonekana hafai kwa watu wengine, wanamdharau, lakini kama wewe una kibali kwa mtu fulani, atakuthamini, atakuona wa thamani. Wengine wanaweza asione thamani yako, lakini yeye ataiona thamani yako. Kwa sababu gani? Una kibali machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye maisha yako omba kibali. Wengi hapa ni vijana, mnatamani kuingia kwenye ndoa. Omba kibali. Omba kibali. Biblia imesema Samueli alikuwa na kibali kwa Mungu na kwa watu wote. Kuna andiko lingine linasema Samueli akawaamua Israeli miaka yake yote ya kuishi. Yaani miaka yake yote alikuwa ni kiongozi mkubwa kwa Waisraeli. Kwa sababu gani? Kibali. Hata wewe mpendwa unahitaji kibali. Kama ndoa ina mgogoro, omba Mungu upate kibali kwa mwenzi wako wa ndoa. Kama ulikuwa na mchumba ghafla amegairi tu, ukitokea anaanza kufyonza, anatema mate chini, hataki hata kukuona, hataki hata salamu. Wakati mwingine shetani ameondoa kitu kinaitwa kibali. Kilipoondoka kibali, alikuwa anakuona mzuri, sasa hivi anakuona kama kinyesi fulani. Yaani anatamani ukae mbali. Kwa sababu gani? Kibali kimeondoka. Kwenye ulimwengu wa roho kibali ni kitu halisi ambacho adui anaweza akaking'oa, akakipeleka mahali au akakirudisha. Omba uwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sifahamu wewe unatamani jambo gani. Hilo ambalo nalitamani, hebu naomba uombe Mungu akupe kibali. Labda niseme mambo machache. Kwa nini uombe kibali? Uombe kibali mbele za Mungu. Kwa nini uombe kuwa na kibali katika jambo lolote ambalo unataka kufanya? Kama unaandika unaweza kaandika hizi points. Jambo la kwanza, kibali kinafungua macho ya watu wakuone na kukutendea mema. Kwa nini uombe Mungu akupe kibali? Kibali kinafungua macho ya watu ili wakuone, halafu wakutendee mema. Kama huna kibali huwezi kuonekana. Kama una kibali utaonekana. Kama una kibali huwezi kuonekana. Sasa kuna mambo mengine, kwa nini wengine waonekane wewe usionekane? Huna kibali. Sasa ili uonekane, omba kibali, omba uwe na kibali. Na kibali kile huwa kina tabia ya kufungua macho ya watu ili wakuone. Kibali kina tabia ya kufungua macho ya watu ili wakuone. Na wakikuona wanakutendea mema. Kibali. Unaweza kuanza kusema mimi sina roho ya kukataliwa. Hata sio roho ya kukataliwa, umepungukiwa kibali. Unaweza kuanza kusema mimi sijui, yani si labda tatizo la ukoo wetu, wala wakati mwingine sio tatizo la ukoo. Unapungukiwa kitu cha thamani kinaitwa kibali. Omba uwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibali kazi yake huwa kinafungua macho ya watu ili wakuone na kukutendea mema. Unaweza ukawa mahali fulani, hata kama kuna changamoto, unashangaa watu wanatokea kukusaidia, hata hawataki gharama, hawataki chochote kwako. Una kibali. Kwa kibali kazi yake huwa kinafungua macho ya watu ili wakuone na kukutendea mema. Kwa kama kuna mahali huonekani, omba kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kibali kinaamrisha watu kukukubali hata kama huna sifa. Kibali kinawalazimisha watu wakukubali hata kama huna sifa. Kibali kinawalazimisha watu wakukubali. Kibali kinawalazimisha watu, yani kwa nguvu wanashangaa na kukubali tu. Kwa sababu kibali tabia yake huwa kinaamrisha watu wakukubali hata kama huna sifa. Sasa vipo vibali vya aina mbili. Kuna kibali cha kimungu na kuna vibali vya kipepo. Kibali cha kipepo ndio hapo unaona mtu katoa kafara ndugu yake, katoa kafara mama yake ili akubalike. Kajiunga Freemason, si kaenda kujiunga dini za mashetani, kafanya mikataba ya kishetani ili akubalike. Sasa hao wanajaribu kukubalika kishetani. Wewe huhitaji kufanya mambo ya kishetani. Mwambie Mungu nipe kibali. Ukimwambia Mungu akupe kibali, hicho kibali chako kazi yake mojawapo kinawalazimisha watu kukukubali hata kama huna sifa. Kinawalazimisha watu wakuone wewe wa thamani. Yaani kuna mahali ukitokea watu wanadhani wewe umetoka mbinguni, yani kama malaika. Lakini wewe sio malaika, ni mwanadamu.
Kibali kinafanya kazi. Kwa unahitaji leo kuomba Mungu akupe kibali kwenye kila eneo la maisha yako. Unahitaji kitu gani? Omba Mungu upate kibali. Hata kama ni mwanafunzi, omba Mungu upate kibali hata kwa wasaishaji. Sio anayesaisha akiona tu karatasi yako anasema huyu atakuwa kufeli tu, yaani hata angalii huyu kashafeli tayari. Omba Mungu uwe na kibali, kwa sababu kibali huwa kinaamrisha watu wakukubali. Kibali kinawafanya watu wa kuheshimu na kukuthamini. Ukiona kuna eneo fulani huheshimiki, hata kama una sifa za kuheshimika, maana yake huna kibali. Kwa sababu gani? Kibali huwa kinawafanya watu wa kuheshimu na wa kuthamini. Ndio maana leo tunaenda kuomba kwa jina la Yesu kibali. Kibali, jambo jingine, huwa kinawafanya watu kukupenda na kukutendea mema. Kibali kinawafanya watu kukupenda na kukutendea mema. Na kibali pia kinawafanya watu wakufuate katika yale unayosema. Uje kuona watu wamesimama watu sita, mwingine akisimama tu watu wanaanza kucheka kwamba huyu jamani ataongea nini, hebu kaa chini wewe. Lakini kuna mwingine hana hata point, akifika tu ataanza kulembua pale, watu watamkubali sana. Kwa sababu gani? Tofauti ya hawa watu wawili ni kibali. Leo omba Mungu akupe kibali. Hili neno najua kuna watu watatoka hapa na vibali ambavyo walivihitaji. Mwambie tu Mungu nipe kibali, Mungu nitambulishe. Huhitaji kujitambulisha, huhitaji kutumia nguvu nyingi sana kukubalika, huhitaji kutumia nguvu nyingi sana labda kazini kwako wakuelewe. Unahitaji kumwambia Mungu, naomba unipe kibali machoni pa hawa watu. Omba Mungu uwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua Zaburi 106 mstari wa 4. Kibali huwa kinaleta upendeleo. Kibali kinakufanya ufae hata kama ulikuwa ufai. Sasa unahitaji sana kuomba Mungu akupe kibali. Zaburi 106 na ule mstari wa 4. Zaburi 106 na ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijalie kwa wokovu wako. Huyu ni mtu alikuwa kwenye maombi, anamwambia Mungu, unikumbuke mimi kwa ajili ya kibali ambacho wewe unakiachilia kwa watu wako. Kwa tunapoomba Mungu atupe kibali, tunaomba kama vile ambavyo watumishi mbalimbali zamani walimwambia Mungu, naomba unikumbuke, naomba unijalie, unipe kibali kama ambavyo huwa unatoa kibali kwa watu wako. Mungu anaweza akakupa kibali wewe kazini kwako. Mungu anaweza akakupa kibali wewe kwenye huduma yako. Mungu anaweza akakupa kibali wewe kwenye maisha yako. Bila kibali kuna mambo hayataenda. Bila kibali kuna vitu utavihitaji wala haviwezi kutokea. Kwa sababu gani? Huna kibali. Omba Mungu uwe na kibali. Sasa Biblia inasema hivi, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Nikumbuke. Huyu alikuwa kwenye maombi. Mungu, naomba unikumbuke kwa kibali ambacho wewe unacho kwa ajili ya watu wako. Na wewe leo mwambie Mungu, nikumbuke kwa ajili ya kibali ambacho wewe unakiachilia kwa watu wako. Nipate kibali hata kwa majirani, kwenye ukoo, kwa watu wanaokuzunguka. Wakati mwingine tunapokuwa tunaokoka, unaweza ukaokoka alafu ndugu wote wakageuka maadui. Lakini kibali kitawalazimisha wakupende hata kama hawakupendi. Kibali kitakufanya ufae mbele zao hata kama kibinadamu wanaona hufai. Kibali kitawafanya wale watu wakuone wewe wa thamani. Leo tunaomba Mungu kwa ajili ya kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ngoja niseme jambo hili pia. Dalili za mtu ambaye kibali chake shetani amekiharibu. Shetani huwa ni mharibifu, kazi yake mojawapo ni kuharibu. Sasa dalili za mtu ambaye kibali chake kimeharibiwa na shetani, ili ujue labda kuna mahali unahitaji kuomba. Kama unaandika, andika hivi. Jambo la kwanza, hafanikiwi hata kama ana sifa za kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa hata kama ana sifa za kufanikiwa. Kama ni issue ya kuingia kwenye ndoa, hawezi kuingia kwenye ndoa kwa wakati ule hata kama ana sifa za kuingia. Mwenye kibali akitokea, hata kama wokovu wake haueleweki, anaweza akafanikiwa kuoa kama ni kijana. Sasa kibali kazi yake, mtu ambaye hana kibali au shetani amechezea kibali chake, Hafanikiwi hata kama ana sifa za kufanikiwa. Jambo la pili, hutumia nguvu nyingi sana hata mahali ambako asingetumia nguvu nyingi. Hutumia nguvu nyingi sana ili akubalike. Anatumia nguvu nyingi sana, anang'ang'ana. Mithali 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Mithali 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Baada hapo kama utakuwa nitasema pointi za maombi, afu kama utakuwa na swali utauliza, tutakuwa tunamaliza. Mithali 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Mithali 3 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Unahitaji kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ili upate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, unahitaji pia kutengeneza maisha yako. Kuna vitu vingine kibali kinaondoka kwa sababu ya dhambi. Kibali kinaondoka kwa sababu ya mabaya. Kibali kinaondoka kwa sababu mtu ametoka kwenye kusudi la Mungu. Sasa usishangae ukaanza kusema, wengi sana huwa wanakimbia kusema mimi nina roho ya kukataliwa. Wakati mwingine chunguza, wakati mwingine huna roho ya kukataliwa, isipokuwa tu dhambi imeondoa kibali. Tunahitaji kukaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kukaa vizuri na Mungu. Sasa mambo ya kuombea ni haya kwa ambaye anataka kuandika. Jambo la kwanza, tubu kwa ajili ya pale ambako ulikitumia nitumie neno hili. Tubu kwa ajili ya pale ambako kilipelekea adui akaondoa kibali. Maana kuna mlango uliufungua ukasababisha kibali kiondoke. Tubu kwa ajili ya kila ambacho kilisababisha kibali kiondoke. Mungu alipokuumba alikuumba na kibali. Mungu alipokuumba ulikuwa hupungukiwi lolote. Mungu alipokuumba kila kitu kilikuwa vizuri kabisa kwenye maisha yako. Sasa adui anapokuja kupata uhalali wa kukishika kibali chako ni kwa sababu ulimruhusu. Ukimwendea Mungu mwambie Mungu nisamehe mahali ambako adui aliondoa kibali changu. Inawezekana nilikuwa naona kwenye ulimwengu wa roho mimi nadharau. Inawezekana Mungu uliwatumia watu wakanionya, wakanisaidia, lakini mimi niliwaona wa kawaida nikawadharau. Sasa wakati huu kibali kimeondoka, unahitaji kumwambia Mungu naomba unisamehe pale ambako nilikosea ikapelekea kibali kuondoka. Jambo la pili, omba Mungu akupe kibali kwenye kila eneo la maisha yako. Omba Mungu akupe kibali kwenye kila eneo la maisha yako. Omba Mungu akupe kibali kwenye kila eneo la maisha yako. Alafu jambo la tatu, wale wanaoshindana na wewe wana vibali vya kipepo, vifute. Wale wanaoshindana na wewe halafu wana vibali vya kishetani, vifute. Yaani mtu alienda kwa mganga akamwambia si kafanyeje, si leta nini, leta nini, sasa na kibali cha kishetani. Halafu huyo ndo anashindana na wewe, kifute kile kibali. Atabaki yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mmefungua biashara eneo moja, mmefungua maduka eneo moja. Wewe unamwambia Mungu nipe kibali. Mwenzako ameenda kuchinja ng'ombe alafu wakafukia chini hata wakula nyama. Wamechinja mbuzi wakafukia chini, kafara hiyo. Ili awe na kibali. Sasa majini yamemvaa, alafu yako kwenye ile eneo la kwake. Wakitokea watu tu anaongea, wewe nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Kumbe ana mapepo, ana majini. Sasa utafanikiwaje eneo kama lile? Mwambie Mungu nipe kibali, lakini yule anayeshindana na mimi ana kibali cha kishetani na kifuta kwa jina la Yesu. Na Yesu alisema hivi, jambo ambalo utalifunga duniani na mbinguni litapata kibali, litafungwa. Kama Biblia inasema ukifunga jambo linafungwa, wanaoshindana na wewe, wanaotumia vibali vya kishetani, hebu vifute, utaona. Hawezi kukuzuia, hawezi kuzuia hata kusudi la Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye swali karibu. Hamna mwenye swali? Nitumia dakika 31, nataka maswali, baada hapo tuombe. Mwenye swali, maswala ya kibali. Maana yake unaombea kibali kwenye kila eneo la maisha yako. Kila jambo la kwako linahitaji kibali.
Hata kama ni safarini unahitaji kibali. Kama huna kibali hata basi litakuacha tu. Lakini kuna mwingine basi wanaweza akasema tunasubiri dakika 10 labda huyu mtu atakuja. Halafu mwingine dakika 10, yani muda wa kuondoka nani hajafika, atajijua mwenyewe safari. Kibali kinawasababisha watu wakukubali hata kama wewe unaonekana wa kawaida. Kibali kinawalazimisha wale watu wakukubali. Sasa unahitaji kuomba, kila eneo la maisha yako linahitaji kibali.